Wawaniaji wa viti vya ubunge kutoka kaunti ya Busia nao pia walipata fursa ya kuwasilisha stakabadhi zao katika afisi za IEBC mjini Busia, wengi wakisema kwamba kunradhi, huku kila mmoja akiweka malengo yake atakayotekelezea wakazi wa sehemu anakotoka iwapo atavuna ushindi kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Ni taarifa ya Robert Malala.
Hii leo katika afisi za IEBC kwenye maeneo bunge mbalimbali kaunti ya Busia kumeshamiri shughuli za kuwapokea waniaji mbalimbali wa viti za ubunge ambao walikuwa wameandamana na wafuasi wao. Wa kwanza kubisha hodi katika afisi ya IEBC ni wakili Geoffrey Mulanya ambaye anawania kiti cha ubunge cha Nambale kama mgombea huru, akiwasili mwendo wa saa 2 na dakika 40.
So, watu wa Nambale walikuwa wana huzuni kwamba vile mambo ya chama iliharibika, pengine sitakuwa kwa ballot, lakini sasa nimekuwa cleared kama independent candidate ama mwaniaji huru, na tunasema tutembee pamoja ile kazi tunataka kufanya kujenga Nambale, tufanye kampeni za amani, umoja na upendo, sababu tunatafuta kiongozi peke yake, hatafuti ufalme ambao utafanya watu wauane, because you have a TTI but you don't have a tertiary college kama for diploma training. Tunataka tuangalie kilimo. Our farmers are really suffering. The government must subsidize on seeds and fertilizer. It's very key because serikali isiseme raia walime ama kuna njaa na ile hali hatuwapei nguvu.
Wa pili na aliyekuwa afisa mkuu wa afya kaunti ya Busia Dr. Isaac Omeri ambaye anawania kiti cha ubunge Nambale kwa chama cha DAPK, huku akielezea wazi kuwa amenuia kuboresha sekta ya afya, kilimo na uchukuzi katika eneo bunge hilo.
Kwa hivyo leo ni siku yangu ya furaha kwamba nimepewa hicho kibali ili kuweza kuanza kufanya kampeni zangu. Nataka tuweze kufanya kazi na washikadau wengine tuweze kuimarisha hali zetu za elimu. Pia tuko na vijana wetu wengi hawana ajira, hawana kazi. Nataka kuona njia vile tunaweza tukafanya kuweza kuwawezesha hao vijana wetu angalau waweze kupata njia ya kupata kujimudu kwa ajira. Lakini nataka kuita kwamba mimi mwito wangu kama ninapowania nasema kwamba umoja wa watu wote wa Nambale ili tuweze kupata maendeleo.
Anthony Samba Buluma vilevile anawania kiti hicho cha Nambale, amepata idhini rasmi kutoka kwa IEBC, huku akitaja swala la ukosefu wa ajira kuwa mojawapo wa mambo ambayo anaazimia kutatua iwapo atashinda katika uchaguzi mkuu ujao.
Safari hii tunaanza leo, tunaita safari ya mabadiliko, na tutaiongoza kwa ile tunaita Samba Promise ama ahadi za Samba. Ahadi za Samba kwa watu wa Nambale ni kuhakikisha anawinda wanapata lami, anawinda wanapata stima, anawinda wanapata maji, anawinda watoto wao wanaenda shule, na shule zenye wanaenda hawaitishi pesa ya chakula, shule zenye wanaenda wanapata karo ya kwenda hizo shule. Pia zinahusisha kufufua viwanda ambazo watu wa Nambale wamekuwa wakitegemea.
Majira ya dhuhuri katika afisi ya IEBC Amukura, eneo bunge la Teso Kusini, gavana wa kaunti ya Busia Sospeter Ojaamong vilevile ametegua kitendawili ambacho kimesubiriwa na wengi kwa kuwasilisha makaratasi yake, huku akifichua kuwa anatafuta nafasi ya kuwakilisha maslahi ya wenyeji wa Teso Kusini katika ngazi za kitaifa.
Endea kwa hii kiti ya MP sababu sasa hivi tunataka economic liberation ya watu wetu. Ile political liberation tulifanya tukaleta political parties. Sasa hii ni economic liberation. Tunataka tuweke vichwa yetu pamoja, viwanda ziweze kujengwa, vijana waweze kupata kazi, uchumi yetu iweze kuendelea mbele.
Ni rasmi kwa kipenga cha mirindimo ya kusaka kura kwa waniaji mbalimbali hapa kaunti ya Busia kimelia, na sasa ni jukumu la kila mmoja kujituma zaidi na kufanya gangaganga zake ili kuhakikisha kuwa anapata uungwaji mkono ifikapo tarehe 9 mwezi wa 8. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Huyo ni mwandishi wetu Robert Malala kutoka kaunti ya Busia. Katibu mkuu